For the public consumption. Gin Man is here.
Huenda habari hii ilikupita, lakini mbona nikusogezee hapa ili ufahamu kile ambacho kilitokea weekend iliyopita. Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa msanii Chris Brown, alishare screenshot hii isemayo, katika namna yote mimi sio mwenezaji wa maneno ya chuki. Katika maisha yangu yote nipo kitaaluma zaidi na ninafanya muziki kwa ajili ya dunia nzima. So tafadhalini msiniingize katika namna yote ama kufikiria kuwa ninasambaza chuki. Mimi ni mtu poa sana. So baada ya kushare screenshot akasindikiza na maneno yasemayo, so the people in the back hear me loud and clear, yani kuwa watu wanaomzungumzia kwa mabaya nyuma yake wamsikie hili kwa sauti na vizuri kabisa. Kushare hapo pia kwenye Insta story yake Chris Brown akaandika, ngoja ni lizungumze hili kwa uzuri kabisa kabla ya kutaka kunitumia. Mimi sio Muislamu wala si Myahudi, so msitake kuniingiza kwenye upuuzi wote ambao mnataka kuniweka. Najaribu kila siku kuwa mtu wa amani, so tafadhalini sana msitake kuniamsha na kuyafanya mambo mengine ambayo sikutegemea kabisa. Endeleeni na mambo yenu. Sasa hizi ni kauli za msanii Chris Brown ambazo watu wengi kwenye comments, lakini pia baadhi ya mashabiki walimwataka kwa kile ambacho kilitokea usiku wa Jumamosi ya weekend iliyopita, ambapo msanii huyu ilikuwa ni surprise kwa video ambazo zilisambaa zikimuonesha kuwa na rapper Kanye West huko Dubai kama unavyo kwenye video hii. Na hii ilikuwa ni moment ambayo Chris Brown, Ty Dolla Sign, Kanye West na mastaa wengine, lakini pia waalikwa walikuwa ki cruise kwenye sehemu kama ya hoteli. Na wimbo ambao ulikuwa ukisikika hapo ni wimbo mpya ambao hauna muda mrefu sana, haujafikisha hata wiki mbili, Vulture, single ya Kanye West ambayo itapatikana kwenye album inayofuatia ambayo yupo na Ty Dolla Sign, na kwenye hii single yupo Ty Dolla Sign pamoja na Lil Durk. Na tangu mwanzo kazi ya Chekionjo iliweza kuzua gumzo kutokana na kile ambacho rapper Kanye West alispit kwenye kazi, ambapo alisema kuwa ametembea na kahaba wa Kiyahudi na watu kumtemea kuwa bado ni mwendelezo tu wa kutoa maneno ya chuki dhidi ya Wayahudi na ni kile kile ambacho alikifanya mwishoni mwa mwaka 2022. So video hii inamuonesha Chris Brown na Kanye West wakiwa na zimba zile lines ambazo zinapatikana kwenye Vulture single. Kanye West pale ambapo anasema kwamba ametembea na kahaba wa Kiyahudi na Chris Brown pia anafuatiliza lines hizo hizo. So watu wengi sana wakawa wamemtemea kuwa naye pia ameungana na Kanye West kusambaza maneno ya chuki dhidi ya Wayahudi. So hiki ndicho kitu ambacho kilimfanya sasa kuamua kutumia mitandao ya kijamii kuweza ku clear the air kama hivi. So kama ulikufahamu ni kwa nini Chris Brown kaamua kuja na maamuzi haya, hiki ndicho ambacho amekimaanisha. Kanye West, Lil Durk, Ty Dolla Sign, Chris Brown walikuwa Abu Dhabi katika mashindano ya Formula 1, lakini pia Chris Brown, Kanye West na mastaa mbalimbali walipata nafasi ya kutumbuiza. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.